Hello, hello guys, is a girl here na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama huja subscribe mazee, fika hapo chini, make sure ume subscribe. Guys, niliwaambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Okay, nimepotea sana, najua mmenimiss. Watu wengi huwa wananitext, wanani call, yani mafans wangu wengi wananijulianga hali, Fay unaendelea aje, Fay upost YouTube. So guys, leo niko na full story kwa nini nimepotea kwa mtandao, kwa nini nimepotea kila mahali, hata kwa mtaa sionekani jameni. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. So guys, hatutaharibu time. Kama huja subscribe, subscribe na ufinye kengele. Yani maze, imagine tunaelekea 5K. Yani mwaka inaenda kuisha na hatujafika 5K. Lakini ni vile nimekuwa mlezi sana. Yani nowadays nimekuwa mvivu. Yani mvivu, mvivu kabisa. So guys, leo nataka kuna news, niko na news nataka kuambia. Kwa nini nimepotea kwa mtandao, kwa nini nimepotea mtaa, nimekuwa mbali, niwaambie mali nimekuwa, job nilikuwa nafanya, eh? Okay, mwaka inaelekea kuisha lakini mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Guys, niko na good news. Kama umesimama uwe tafuta kiti mahali, tulia, kunywa maji yako kama mimi vile nataka kunywa yangu. Yangu inakuanga hapa imeisha. Yeah. Nisaidie na maji hapo. Yeah, so guys, hey, we, heish, eish, mambo ni mengi. Leo niko na habari ingine mzito na ni refu yenye imesababisha Fay. Fay amepotea kwa mtandao. Fay hata kwa mtaa haonekani. Fay yani kila mahali ukitafuta tu Fay huwezi mpata. Fay alipotea kabisa. Kwa nini Fay amepotea kwa mtandao? Okay, hizo ni maswali nimekuwa nikiulizwa na mafans, but leo nimesema lazima niwaambie kwa nini nilipotea kwa mtandao, kwa nini Fay amepotea mtaa, kwa nini Fay yani hapatikani hata pale kwa WhatsApp. Fay amepotea sana, yani mambo ni mengi, yani Mungu hutenda. Na mimi niliwaambia siku zote zidi kuomba Mungu. Hakunanga kitu mbaya, but hata kitu ikihappen na hauko unatarajia, ni mipango ya Mungu. Kila kitu inafanyikanga na mipango ya Mungu. Na siku zote mi by the way, mi napenda kukaa na watu wakubwa kuniliko, wananipea mawaidha. Nimekuwa nikiulizia ulizia mambo na life. Unajua mi bado mtoto mdogo pale. Mi bado mtoto mchanga, yani msichana mdogo ndio anaanza maisha yake, ndio anatafuta tafuta, bado sijafika mahali. So napenda kukaa na watu wamegrow na watu wame make it. Watu washatafuta hela zao pale, mtu anajua maisha ni nini. Na nashukuru Mungu, mi marafiki zangu wengi, wengine unapatanga ni wamama wamekomaa, wengine ni wazee wamekomaa. Unaona, mtu anakuambia Fay, maisha iko hivi, nilianza hivi, nikafika hivi, na saa hii unaona mahali niko. Unaona, mi napendanga kukaa na watu wa heshima, watu wanaheshimika. Yani huyo mtu hata akitembea pale na gari yake, ama akitembea tu hivi, ni mtu ukimwangalia ana make sense, like ni mtu ame make it, anajua life ni nini. Lakini unajua, acha nikwambie kitu moja guys, acha niwaambie kitu moja. Watu wenye unashindanga na wao, life yako inakuanga hivyo, inakuanga hivyo. So angalia marafiki zako. Mi sijakuambia, sijakukataza eti uende nini uachane na marafiki zako wale wa mtaa. Okay, life ni funny. Maisha ni ingine funny sana. Sa sijui taa yangu mbona ina nini.
Hey, mtanisamea hapo, kamekuwa kadogo kanasumbua. So maisha ni kitu ingine funny sana. Life ni kitu ingine tricky sana. Mi natakanga kukaa na watu wa klasi yote, watu wa chini, watu wako katikati, watu wako juu, watu wako juu sana. Wote ni marafiki zangu. Juu pia ukikaa na mtu kama ako juu yako, utachukua mawaidha hapo. So far, mi nitawaambia aje. Mi bado mi ni myoung, mi ni mdogo. Ni mwili tu ndio kubwa, mi bado ni myoung. But ukinipata, utapata Fay akona, yani akona wale wamama wamekomaa, wamama wako na pesa, wamama wanajua kutafuta pesa. Yani watu wanajua maisha inaendanga hivi, unaanza hapa, unaenda step by step. Step by step. Guys, najua mnauliza kwa nini Fay anatuweka sana. Lakini siwaeki. Hebu niwaambie kitu imefanya nipotee sana kwa mtandao. Guys, mtaniambia kama nimekosea ama okay, kwangu hata kama kitu imekuja bila mipango, mi nasemanga siku zote ni God. Unaona? Mi siku zote mi huamini God, huamini Mungu tu. Na naombanga Mungu tu anisaidie kwa maisha yangu. Na akusaidie wewe fani uko pale. Kenye unaombanga Mungu akupee. Mi naombeanga mafans wangu nikilala, najiombeanga mwenyewe, naombeanga yani kila mtu afanikiwe tu. Yani apate maisha yake iko sawa vile tu anataka. Juu si wote tunang'ang'ana, tunatafuta na maisha vile tu nimewaambia, maisha hukuwa funny sana. Inakuanga tricky. So, nataka niwapeleke kwa hii story ndio mjue kwa nini nimepotea sana kwa mtandao. Sasa, hii taa yangu bana. Nini light yangu iko na like iko na shida. Saa zingine inazimanga. Sasa hiyo tunaweza kuwa tuko shoot na ishazima. Sijui shida ya hii taa ni nini, itabidi sasa nimebuy ingine. So, hey, najua mnaniuliza Fay mbona unatuweka? Fay mbona unatuweka? Fay. Ish. Mambo ni mengi. Anyway, ni God na mi nashukuru Mungu kwa sababu kitu ikifanyika ishafanyika na huwezi jilaumu, huwezi laumu mtu yeyote, ni mambo ya God. So guys, ilikuwa ni this year tu ndio nipotee kwa mtandao. So nilikujanga nikanini, ama hiyo story niwaeleze siku ingine. Acha hiyo niwaeleze kwa video next. Kwa saa hii acha niwaonyeshe kitu imefanya nipotee sana kwa mtandao. Ndio hiyo, twende kazi director. Guys, maana hiyo ndo kitu imefanya nipotee sana kwa mtandao. Na nashukuru Mungu juu mi nimewaambia kila kitu hufanyika kwa mipango ya God. Mi sikuwa nimepanga, nilijipata hapo vile saa zingine unasikianga mwanamke akikwambia, "Ai, nimejipata, nimejipata, nimejipata." So ilikuwa hivyo. Na kwa next video nitawaelezea vile mambo ilikuwa. But sasa mambo iko hivyo, mniombee, ndio tunaanza safari, ndio safari yangu ya kwanza kukuwa mzazi. Na nashukuru Mungu. Siku zote hata mi nimewaambia, Mungu anakuleteanga kitu na mipango. Mungu anakuleteanga kitu na mpango. Maybe Mungu aliona Fay kana struggle hapo, kanafanya kazi, kanatafuta do, hakuna mtu anakula hiyo do. Fay ni masherehe, masherehe, masherehe. Mi by the way, mi ni mtu wa masherehe, mi napenda masherehe. Lakini si hizi za nini, tabia mbaya mbaya. Napenda yani masherehe, yani place mnaenda, mnatulia, mnakula chakula zenu pale, mnakunywa ma drinks, mnaona, mnaelewa guys. So ni hizo masherehe napenda.
But God ameamua kunibariki na kamtoto, hata kama anyway, acha hiyo tuachie hapo. But God, kila kitu hufanyika na mipango yake. So hiyo ndio imenifanya nipotee. Si mnajua story ya ball. Ball ni kitu ingine nimekuja kujua, heshimu wanawake. Yaani mwanamke yeyote pale amezaa, amepata mtoto, mheshimu. Mimba si kitu rahisi. Mimi, hii ball ni dogo, but hey, nimepitia mambo mob. Ni God tu, ni God. That's why nimekuwa nikipotea kwa mtandao, kwa sababu saa zingine unapata, nitawaelezeaje? Unapata kama mimi nilikuanga na shida. Mi time nilijipata hivyo, nilikuja nikakuwa na shida. Unapata matiti ni uchungu, huwezi hata vaa bra, unahitajika uende ushoot, unaona? So like huwezi shoot kama hauna bra, kwa sababu mafans, yani nyi wenye mna watch video mtauliza Fay shida yake ni nini, unaona? Katumbo kakaanza kugrow. Tumbo yangu ni dogo but ina grow haraka. Sijui kwa nini kana grow haraka, na nilienda hosi nikaambiwa iko sawa, ni normal. So guys, mi naomba tu mniombee hii safari, tuko na nyinyi. Kila kitu yenye inafanyika nitakuwa na update hapa kwa YouTube, na make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo. So mi hii ndio ball yangu ya kwanza. So huyu mtoto ni first born, kata kwa first born. Sijawahi lea watoto by the way. Sijawahi. Mi hata sijui mtoto anashikangwa aje. Sijui mtoto anafanyangwa nini. Naonanga tu watu huku wakishika watoto. Naonanga watu wakiosha watoto, wakichange diapers. Mi by the way, mi sijui. So itakuwa mara yangu ya kwanza, na naomba Mungu juu yeye ndiye aliniletea hii zawadi. Tukimalizia mwaka 2024, naomba tu God juu mtoto atakuja next year. So naomba tu God, yani nikuwe tu na watu wananielewa juu hii ndio first time yangu. Basi mnajua Fay anapenda drama. Okay, sio zile drama mbaya mbaya guys. Sio zile mbaya, but saa zingine kama kitu ni mara yako ya kwanza inakuanga na mashida, inakuanga na mashida mob. Juu mimi by the way, acheni guys niwaambie, mi nilikuanga najiuliza ndio nijue niko na ball. Nilikuanga na stress, kuna kitu ilikuanga inanikula kichwa, unaona? So mi nilikuanga nasema maybe ni stress ndio inanifanya nisipate nini, nisipate period. Stress hadi sikuwahi fikiria kama kuna kuanga na mimba. Juu mimi niliachanga nimetumia pills, unaona? Mi siku, yani si, akili yangu hata haikupiga huko. Akili yangu haikupiga huko. Akili yangu ilikuwa tu inapiga ni stress. Fay niko na stress. That's why sijapata period yangu. Lakini vile nilienda OC nikapata mambo ni different. Mambo imebadilika we. Wallahi guy nilishtuka. Oi. Guy nilishtuka. I wish ningekuwa na mtu anishoot. Juu niliendanga kwa hosi, guys, niliendanga hosi nikaambia huyo daktari, juu huyo daktari ni dem na ni beshte yangu, nikamwambia mimi hautanifanyia kitu, mi hautanipima, wewe nipe kit nijipime. Huyo dem akaniuliza, Fay rada. Mimi nikamwambia, mazee, mimi niko na stress zangu tu, we nipe kit nijipime. Mimi wallahi nilimwambianga hivyo. Juu mimi sikuwa nataka huyo dem ajue ni beshte yangu, nilikuwa naogopa. Mnajuanga naishi na Anita, tunaishi na Anita, so hata Anita mwenyewe nilitoka kwa nyumba kaa sijamwambia, kwa sababu hakuna mtu yeyote nilikuwa nataka ajue nikienda kupima ball eti nijipate nayo. Juu matiti ilikuwa uchungu, cramps inaniuma, yani hey, hey. Heshimu wa mama enyewe, kama mama kadogo ndio ako kanakuja, lakini we mimi si kama mama we.
Guys, this si kamama. Mi ni kadem kadogo. Kanapata, kanatarajia, si akajapata, kanatarajia mtoto, ka firstborn. So vile nilijipata, walai nilishtuka. Yaani niliona line ya kwanza. Acha niwaekee hako kanini kapicha hapo hivi, hapa kando. Nilipima nikaona hiyo line imekuja mbili. Oi, nilisikia ay. Nakwambia walai nililia. Mi naye siwadanganyi, nililia juu sikuwa ready. That's why nimewambia ni mipango ya God. Mi sikuwa ready by the way, kwa sababu bado mi sijakuwa stable na ng'ang'ana na life na struggle na maisha. Mi mwenyewe sija like naishi na Anita, sijaolewa, unaona. So mi sikuwa stable, niko na stress zangu za life, za kutafuta do, but God akaona anibariki na mtoi, na mimi mwenyewe nikakubali na nikashukuru Mungu kwa sababu amenibariki na mtoi. Kuna advice mob nimekuwa nikipewa na watu, but nitawaletea tu hapo kwa mtandao kwa next video. Advice zimekuwa mingi sana kwa mabeshte, yani mtu anakupea advice unashindwa, we huyu anakutakianga mazuri ama mabaya? We wengine wanakupea maadvice zingine unashtuka, wengine wanakupea nzuri, wengine wanakupea mbaya. Lakini mi nimewaambia, mi sana sana napendanga kutembea na watu miaka yao imeenda, yani ukiwa ni wazazi wangu, yani wanaweza nizaa. Juu huyo mtu atakwambia kitu Fei, utafanya 1 2 3 hivyo na kitu itakuwa sawa. So guys, mazee, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, tupatane tena kwa next video. Taa yenyewe leo imetuangusha director wangu, kesho ata make sure haijatuangusha. Bye bye guys, mi nawapenda, mniombee sana. First sijui nitawaambia aje, but acha tupatane tena kesho, ndio kesho nitawaambia vile nilijipata niko na ball hivyo, nitawaelezea everything, every step, step by step, eh? Yaani nitakuwa na update kila kitu, kitu yoyote yenye inafanyika tunasaidiana na nyinyi, kwa sababu nimewaambia mimi hii ndio mara yangu ya kwanza kwenda kukua mzazi. Na next year natarajiwa kukua mzazi na nishakubali. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Guys, make sure kizungu, Kikamba sijui unatoka wapi. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini guys. Bye bye guys, nawapenda na mniombee sana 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 kwa hii safari. Hii safari ni refu. Nimesikia ni refu. Kama sasa ni kadogo na nishachoka. Ui, ui. Nishachoka, imagine mimi nimechoka kabisa. Lakini mi siku zote nikilala naombanga God anisaidie. Juu hii safari ni refu. Ni refu. Ni refu. 9 months si kidogo. 9 months si kidogo. Unasikia utapika. Unasikia Alafu guys, kitu inanishangaza, mi boli yangu by then ya kukula kula. Lakini napenda kukula. Yaani nowadays nakula, nakula, yani nakula kama fisi. Oi! Yaani siku hizi nimekuwa kafisi fulani. Yaani mi hadi mi mwenyewe najishangaa. Yaani najihurumia. Kukula na kula. Nasikianga watu wakisema eti ho nikiwa na ball nini nashindwa na kukula. Kama nilionanga cousin yangu alikuwa na ball, ni this year tu, hata si kitambo. Alikuwa anashindwa na kukula. Huyu demu hakukuanga anakula, lakini mimi nashindwa rada kukula na kula. Hakuna kitu inanyima. So masaa ya jioni like tuseme saa 1, saa 2, hapo ndio saa zingine siwezi kula. But unaona usiku ikifika saa 6, saa 6 lazima nikule, saa 6 usiku na saa 9 ya usiku lazima nikule. Asubuhi nikiamka lazima nikule na mchana lazima nikule. So matunda lazima nikule kwa wingi, nimeandikiwa matunda, nimeandikiwa vitu mob. Nitakuwa nawaletea tu hizo video. Guys, acheni tumalizie hii video, niende nikunywe maji, nioge.
Nikuwe sawa. Guys, bye bye. Bye bye guys.